Mkataba huu mpya imekuwa manyanyaso yalipoanza. Hata sign fee yangu imekuwa shida ambayo mkataba nilioingia. Mshahara wangu unapewa lakini unapewa kusimbuliwa. Naambiwa unauza mechi. Mimi nafunga mkataba na Yanga. Nilikuwa sina msimamizi kwanza. Mkataba huu mpya. Sina msimamizi. Engineer Hersi anampigia simu bi mkubwa. Huyo huyo ambaye anatumia watu mtukane. Anampigia simu, anamwambia bwana sisi Fei nataka tufunge naye mkataba. Mama akamwambia Engineer Hersi, nakuomba Fei mpe mikataba miaka hii
Miwili.
miwili. Si umenifahamu? Mpe mikataba miaka hii miwili. Engineer Hersi kwa sababu mimi mambo ya mikataba sijui, abi mkubwa kishanipigia simu akaniambia nenda Salamanda kasaini. Akanipigia simu mama, nikaenda kule. Nimewekwa pale kuanzia mchana sijui mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2. Ni mchezaji pia. Saa ngapi? Kuanzia saa mchana mpaka saa 2. Na saini mkataba mimi, Engineer Hersi anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwako ambao unasema kwa mara kwa kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusigu salama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini comment ya kwako ni muhimu sana kwa sababu sisi tutaisoma na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata. Kwa hiyo kupitia taarifa hii hakikisha unatuandikia comment ya kwako, una like na kushare story hii kwa watu wengine ili na wenyewe waweze kuhabarika na kile ambacho kinaendelea. Lakini kubwa ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto hii leo akifunguka rasmi kwa mara ya kwanza tangu kusimama ndani ya klabu ya Yanga kuanzia tarehe 23 ya Disemba ya mwaka 2022. Hii leo ameweza kuzungumza rasmi ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, akizungumza sababu za msingi ambazo zimemfanya yeye kuweza kuondoka ndani ya Young Africans na kuamua kuto kuitumikia klabu hiyo, akisema sababu si mkataba ila ni manyanyaso ambayo anayapata ndani ya klabu ya Yanga, huku akimtaja rais wa klabu hiyo Engineer Hersi kwamba amemwonyesha manyanyaso na kumtukana mama yake, jambo ambalo limemfanya hata yeye Feisal kuona hapaswi kuendelea kuitumikia Young Africans, huku akisema machozi aliyolia yanatosha kila ambacho alikuwa akihusishwa nacho basi kwa kuuza mechi ili apate pesa za kujikimu kimaisha. Lakini swala ambalo alizungumza la kula ugali na sukari ndani ya klabu hiyo pia amelizungumzia na mengineyo mengi ambayo ameweza kuyatanabaisha hapa, huku akisema kati ya jambo ambalo hawezi kulifanya tena kamwe kwenye maisha yake ni kuvaa jezi ya Young Africans. Haya yote unayazungumzaje? Na Feisal Salum Feitoto mwenyewe huyo hapa anazungumza kinaga ubaga.
Lakini mkataba huu tangu naingia mkataba huu mpya imekuwa manyanyaso yalipoanza. Hata sign fee yangu imekuwa shida ambayo mkataba nilioingia. Mshahara wangu unapewa lakini unapewa kusimbuliwa. Naambiwa unauza mechi. Si umenifahamu? Sio mechi moja. Mimi nishalia uwanjani, nadhani nyote mnajua. Nishalia uwanjani, nishatoa chozi, lakini watu hawajui mimi nilikuwa nalilia nini. Lakini kiongozi anakutukana kama huwezi utarudi kucheza mpira, utarudi Pemba huko. Usilete matusi anakutukana. Lakini nikaendelea kuvumilia. Umeona? Lakini sasa nikimwadisia familia au nikaa na familia nikiwaambia, wananiambia vumilia. Nawaambia mimi ndio ninapitia mashida ya huku, nyie hamjui. Hii angekuwa mamake anatukana angejisikiaje? Angekuwa mamake anatukana kama vile angejisikiaje? Na uchungu wa mama nyote mnaujua. Sawa mimi nitese, lakini usifike kwa pepo yangu, ile pepo yangu mimi. Si umeelewa? Haiwezekani mimi pepo yangu muitukane. Alafu huyo huyo rais anawatuma watu wamtukane mama yangu mimi. Anawaaminisha watu mimi mbaya. Kwa sababu alisema kwamba Fei kashakula ugali na sukari. Lakini ugali na sukari sijala kipindi hichi ambacho sasa hivi upo na uzame msimu. Nimekula ugali na sukari nyuma. Kwa hiyo mkubwa kaongea vile kwa sababu ya uchungu. Na alikuwa anajua matatizo ambayo mimi ninayopitia katika klabu. Kiongozi, Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa.
Kuna kiongozi ndani ya timu ambaye alikuwa anafanya hivyo.
Kiongozi ndani ya timu Yes. Nimekaa naye na nikamueleza umenifanyia hivi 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 na hivi.
Okay.
Akasema tusameheane. Nikamwambia mimi nishakusamehe. Mimi kukusamehe? Nishakusamehe. Ila tu ninachoomba mimi na yeye tumalizane niondoke. Lakini hakutaka. Nimeeleza matatizo yangu nilikuwa nayo na yote ambayo alikuwa ananifanyia nilimueleza na nikamwambia na mashahidi wapo. Nimemwambia 1 2 3, alikuwepo yeye na makamo wake. Lakini hapo kawa anapoaminisha tu kwamba mimi namkimbia. Mimi simkimbii kwa sababu mimi sijaua. Mimi nimekaa naye na nimezungumza naye na nimemwambia. Nimekaa naye masaa 6. Nimezungumza naye. Masaa 6 nimezungumza naye.
Hapo namzungumzia rais wa club.
Rais wa klabu nimekaa naye na makamo wake.
Okay.
Nimemwambia kwanza vitu ambavyo alikuwa ananitendea rais. Simenifahamu? Nimemwambia, akaniambia bwana tusameheane. Nikamwambia mimi nishakusamehe. Si ndio? Kwa sababu Yanga sio ya Hersi. Yanga ni ya ina watu wengi nyuma. Simenifahamu? Kwa hiyo mimi nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia tusameheane, nikamwambia mimi nishakusamehe, lakini sasa siwezi tena kurudi. Mimi ninachokuomba tukae chini hapa nilipofikia mimi panatosha.
Akasemaje?
Akanambia sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, hata kama mnanihitaji, lakini mimi nafsi yangu haitaki tena. Nikamwambia basi sawa, nipeni siku 3 nikakae na familia yangu, si umenifahamu? Nizungumze nao. Watachonishauri nitakuja kuzungumza na nyinyi. Mkataba nimefunga mimi.
Kwa hiyo huna shida na vipengele vya mkataba kwa maana ya maslahi, mshahara, kile ulichopata wakati wa kusaini signing fee, hapo pako sawa. Shida ni kwenye manyanyaso.
Mimi sina mimi shida ipo kwenye manyanyaso.
Okay.
Sio shida ya mshahara.
Okay.
Mshahara nimefunga mimi. Si umenifahamu? Mkataba nimefunga mimi. Si umenielewa vizuri? Mshahara ni wangu mimi. Lakini watu wote walikuwa hawajui mimi nachukua kiasi gani. Lakini nilikuwa napambana kwa jasho na damu.
Kuna mambo nataka kuyafanya nyumbani, kwa ungetamani ile milioni 100 uipate yote kwa pamoja. Anasema wao wakafanya huruma kwa kiasi kikubwa sana, wakafanya wema kwa kiasi kikubwa sana, wakakupa milioni 100 kwa pamoja.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Mimi nafunga mkataba na Yanga. Nilikuwa sina msimamizi kwanza. Mkataba huu mpya. Sina msimamizi.
Ha?
Engineer Hersi anampigia simu bi mkubwa. Huyo huyo ambaye anatumia watu mtukano. Anampigia simu, anamwambia bwana sisi Fei nataka tufunge naye mkataba. Mama akamwambia Engineer Hersi, nakuomba Fei mpe mikataba miaka hii
Miwili.
miwili. Si umenifahamu? Mpe mikataba miaka hii miwili. Engineer Hersi, kwa sababu mimi mambo ya mikataba sijui, abi mkubwa kishanipigia simu akaniambia nenda Salamanda kasaini. Akanipigia simu mama, nikaenda kule. Nimewekwa pale kuanzia mchana sijui mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2. Ni mchezaji pia. Saa ngapi? Kuanzia saa mchana mpaka saa 2. Na saini mkataba mimi, Engineer Hersi anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui.
Mwaka.
Mwaka anaongeza tena mwingine mmoja. Yaani mimi ni bezani miwili.
Kwa hiyo
Kumbe kuna mwingine
Sasa Fei, wewe yani mkataba ule
mimi sijui, mimi mikataba sijui
kwanza mkataba wako upo kwenye lugha gani?
Kiingereza.
Ni Kiingereza. Wewe unaweza kusoma Kiingereza vizuri?
Mimi sasa hivi nimepata wanasheria wameniambia mkataba ili ni saini. Kwanza niwe na uelewa mwenyewe. Nchi yangu ya Tanzania naongea Kiswahili. Lazima unisainishe mkataba ambao mimi nauelewa na maandishi yake naelewa mle ndani ya Kiswahili.
Kwa siku hiyo Fei, ulipokwenda kusaini mkataba ulikuwa peke yako?
Peke yangu.
Huna mtu.
Sina mtu. Alikuwa Engineer Hersi, alikuwa Simon, alikuwa Arafati, alikuwa na mdhamini.
Mkataba uko kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Wewe hujui Kiingereza.
Sijui Kiingereza.
Lakini umeshaichezea timu.
Lakini nimeshaichezea timu.
Umeshatoka nayo huko ulipotoka.
Ndio.
Unapokuja kwenye huu mkataba wa pili, wewe sio mgeni na Yanga.
Ndio.
Na wale si watu wabaya.
Ndio, nikaona hawezi kufanya kitu kingine chochote kibaya.
Si ndio?
Ni saini mkataba
Ukawa naamini kwamba hii kitu itakuwa iko sawa.
itakuwa iko sawa.
Kwa hiyo kosa ambalo leo unaliona ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka miwili.
Miwili.
Kumbe katika ule mkataba umewekwa miaka mitatu.
Mitatu.
Umeona tunakuja hapo sasa.
Tukirudi kwenye swali ambalo tumemuuliza, amesema sio kweli kwamba ile signing fee alipewa zote ya miaka 4 kwamba milioni 100. It's not true. Ulipewa vipi?
Na saini ule mkataba wa wakanitilia milioni 10. Pap. Kunitilia milioni 10, bi mkubwa akanipigia simu, vipi ushakutilia pesa zako zote? Nikamwambia mimi nimeona milioni 10. Umenifahamu? Bi mkubwa akawapigia simu kina Engineer Hersi, akawampokelea simu. Anapiga simu apokee. Anambia Fei mwanangu hawanipokelei. Nikawapigia mie hawanipokelei kwa sababu ndio saini. Hawanipokelei. Nikasema wacha nistahimili, nikastahimili. Saini fee yangu mimi inalipwa mpaka kugombana nao. Kumpigia simu, kutuma message za vitisho. Umenifahamu? Mezi kani pesa zangu msinipe, mnipe hivi, si vile. Yaani mpaka Bimasa nao wapush tugombane ndio pesa yangu wakanitilia nusu. Tena hiyo wananipoza wananitilia nusu.
Baada ya 10 wakaongeza ngapi?
20. Umenifahamu?
Bado 70 hapo.
Kwa hiyo mpaka inafika miezi 4, miezi 5, sometimes unaweza kufika hata nusu msimu, mzigo mwingine tena ndo unaingia. Si makubaliano ndio tukubaliana, lakini sasa mimi sijui kama Katika mkataba umeandika tutakulipa kwa mafungu mafungu. Sijui kwa sababu Kiingereza sijui. Nimeenda kusaini mwenyewe peke yangu nikiwa.
Sasa
Fei, kuna vitu gani vya, kuna swali la msingi samani Feti.
kwa hiyo moja tu hapo. Kwa hiyo ile pamoja na kwamba milioni 10 mara kwanza ukachukua, then ukaja ukachukua 20, baada ya muda ukaja chukua, ilikuwa ndani ya mwaka mmoja ilitimia milioni 100?
Sio mwaka mmoja. Sio mwaka mmoja.
Ni zaidi au chini?
Kama miaka miwili ilikuwa ishapita tena.
Ni miaka miwili.
Yani mpaka tugombane. Tugombane fujo hivi ndo mzigo unaingia. Tugombane fujo mzigo unaingia.
Ndio 100 inakamilika
Ndo 100 ikaja kupatikana.
Ndio kimi nakamilika. Ndio kaja kapatikana 100 pa.
Fei, kama nimekuelewa vizuri, sawa? Kuna mambo ambayo kuna mtazama Fei kwa mujibu wa maelezo yake, unamtazama Feitoto ambaye hana uelewa mzuri wa kimkataba wakati anapokwenda kusaini. Lugha ambayo imetumika sio rafiki sana kwa Feitoto, lakini kuna vitu ambavyo kichwani anaamini kwamba ndivyo vilivyowekwa pale kwenye mkataba, kwa sababu mlishazungumza.
Sio rafiki sana. Kwa sababu tulikuwa tushaongea, tushazungumza na nimeunganishwa mimi, Engineer Hersi na Bi Mkubwa.
Okay.
kuhusu miaka miwili
Miaka miwili.
Najaribu kuichambua hii alafu sasa twende pamoja. Sehemu nitakapotoka nje utanisahihisha. Kwa hiyo moja, umekwenda na picha ya kwamba una saini mkataba wa miaka miwili, lakini kimsingi ulichosaini ni mkataba wa miaka mitatu.
Miwili. Tatu.
La kwanza.
La kwanza.
La pili, umesaini ukiwa na uelewa wa kwamba milioni 100 kama signing fee ni pesa ambayo italipwa
italipwa mara moja,
Kwa mara yes.
kwa mkupuo mmoja. Lakini
ambayo lakini sio utaratibu.
So sisi tulivyokubaliana.
Wewe uliomba
Yani mimi tulivyokubaliana mimi unanipa mzigo wangu wote cash.
Kwenye
mlivyokubaliana.
Kubaliana kwenye mazungumzo yetu kati ya mimi, Bi Mkubwa na Engineer Hersi.
mazungumzo kwamba hiyo milioni 100 inakuja kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kumbe kwenye mkataba ilikuwaje? Kwa sababu najua baadaye walikuja wanasheria kukufafanulia.
Ndo amekuja kunifafanulia tena akaniambia bwana, kumbe mzigo wako unataka ulipwe kwa mafungu mafungu.
25 25.
Kwenye mkataba inasema,
Kwenye mkataba nini hivyo?
haikuandikwa.
Lakini wao ndo walikuwa wanaongea.
Basi sawa, kwa haya machache ambayo ameyazungumza Feisal Salum Feitoto kwa kile ambacho kimemfanya yeye kusimama kuitumikia Young Africans, sababu konki akizitoa, licha ya kwamba rais wa klabu hiyo Engineer Hersi alishazungumza na kusema kwamba kama club hawana tatizo na Feitoto. Wewe unalitazamaje swala hili? Usisite kutuandikia maoni ya kwako hapa. Hakikisha umesubscribe channel hii kwa kugusa alama nyekundu ama nyeusi ambayo unaiona kwenye YouTube channel yako, alafu unakuwa mwanafamilia. Share nasi komenti yako hapa, tutaitazama, tutaisoma na mahali ambapo unatokea na jina lako litaruka live katika taarifa yetu inayofuata. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na sakata la Feitoto. Kumbuka hii ni JAhctive TV, Tumekuchagua na tutakuhudumia.